Kuna wakati fulani unaweza ukachelewa kurudi kutoka nyumbani. Unajua kabisa nimechelewa kwa sababu kuna njia nilizopita ambazo Bwana hakuzitaka. Sasa unapotaka kurudi nyumbani, kama ulikuwa na gari, kuliko kwenda kama ulivyotoka home umevaa zako tai namna hii, wakati fulani haiwezekani, una create fear, nitaingiaje pale nyumbani? Unachukua mikono yako unailoweka kwenye oili, unajipakapaka kidogo, unagaragara kwenye mchanga, angalau hata kisogoni kuna mchanga. Ukienda pale, my wife today, kwa kweli siku yangu ilikuwa ngumu sana. Kwa nini? Sikuwa na mtu yoyote wa kumweleza haya. Na mimi Garabii one day nilitaka kuivunja ndoa, lakini nilinusulika kwa sababu nilitumia ujangili ambao haujawahi kuwepo. Lakini waandishi wa habari, hili mke wangu asilipate tafadhali. Nilichokifanya Bwana Garabii, nilikwenda baada ya kuona nimechelewa, ilibidi niende kituo cha polisi. Nikajieleza sana kwa RPC mahali fulani, sio RPC wa hapa. Nikamwambia naomba vijana, wakanipa wale vijana. Basi nikapigwa pingu. Lakini tumetembea nikaona ingoma hii hapana. Nikamwambia mniache kwanza. Nikaenda hospitali. Kwa pale hospitali nikaongea na dokta mmoja, akanikubalia. Akaniambia basi kwa sababu niko kwenye private hospital, wewe lala hapa. Nikamwambia basi nyinyi mpigieni simu. Kwa hiyo mama alipokuja pale nikamwambia madaktari wanasema nilizimia saa 7 za mchana. Kwa hiyo sielewi. Anasema kweli ulizimia? Nikasema mpaka sasa sijui, ila wananiambia tu ulizimia kutoka saa 7. Akaniambia mimi unanitambua? Nikamwambia ndio nakutambua kama mke wangu. Pole sana, basi turudi nyumbani. Nikasema hapana, madaktari bado hawajani discharge. Kwa hiyo kwa kweli nikapona. Na ndio Plato anasema as a human person you must use a noble lie as an instrument to make sure kuna vitu vingine vinakwenda. Bwana pewe sifa sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.